Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa imekuwa gumzo nchini Tanzania ni kuhusiana na kile ambacho aliweza kukisema mchezaji Clatous Chama pamoja na mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone, ambapo siku ya jana tuliweza kumshuhudia Miquissone kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha ikimwonyesha yeye Luis Jose Miquissone akiwa katika nchi ya Misri. Kwa sasa Luis Jose Miquissone ni mchezaji wa klabu ya soka ya Al Ahly, na tunaona kwa upande mwingine mchezaji Clatous Chama ni mchezaji wa timu ya soka ya RS Berkane ya nchini Morocco, na wachezaji hao msimu uliomalizika waliweza kuwa na viwango bora ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Sasa siku ya jana baada ya Miquissone kuiposti picha hiyo, kwa chini mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chama aliweza kucomment na kuandika hivi: "Makolo mulibwanji baba", hapa akimaanisha kwamba mzee huwa ligani. Na kwa upande mwingine Miquissone akamjibu hivi: "Makolo ndili muche baba", akamwambia mzee mimi naendelea vizuri. Sasa tafsiri ya Watanzania na tafsiri ya watu wengi baada ya neno makolo kuonekana, basi watu wengi waliona kwamba mchezaji Clatous Chama na mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone basi walikuwa wakiidhihaki klabu ya soka ya Simba kwa kuipa jina la Makolo, kwa sababu tunamshuhudia afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Bwana Haji Sunday Manara ndiye anayewaita timu ya soka ya Simba Makolo au Kolo. Ni moja ya msemo ambao anautumia kwa sasa katika kuitaja Simba Sports Club. Kwa hiyo watu wengi wakaenda mbali zaidi na kuona kwamba mchezaji Clatous Chama na Luis Jose Miquissone wanaitania klabu ya soka ya Simba kwa kuiita Makolo. Sasa kupitia kwa mchambuzi wa soka nchini Tanzania Privaldinho, yeye mwenyewe ameweza kuwa na mtazamo wake kuhusiana na hichi ambacho kinachoendelea. Baada ya hapo tutakujuza ni nini alichokisema mchezaji Clatous Chama kutokana na taarifa hii kuendelea kwamba wanaidhia klabu ya soka ya Simba. Privaldinho Shayo anasema hivi: bahati mbaya watu wanaongea na hawajui wanachokiongea. Kwetu makolo ni neno la heshima, ni sawa na kusema mjomba. Nashangaa watu wanahangaika na kauli ya Manara. Nilipokuwa Simba mliwahi kunisikia na ikejeli timu zangu za zamani. Je, kuna sababu ya mimi kuikejeli Simba Sports Club? Huu ni ujumbe mzito ambao umetolewa na Privaldinho Shayo, ni kutoka kwa mchezaji Clatous Chama akijaribu kuongelea ile swala la watu kusema kwamba wanaikejeli klabu ya soka ya Simba kwamba ni makolo. Basi kwa upande wa mchezaji Clatous Chama ndio hivyo, ameweza kusema kwamba neno makolo katika lugha yao ni kilugha hiki ni neno la heshima sana. Kwa upande mwingine likiwa lina maana kwamba ni mzee. Kwa hiyo baada ya kumuita alimuita mwenzake ni mzee, kwamba mzee huwa hali gani. Kwa upande mwingine mchezaji Luis Jose Miquissone akamwambia mzee niko poa. Kwa hiyo Chama anasema hivi, watu hawajaelewa maana ya makolo, akimaanisha hivi kwamba bahati mbaya watu wanaongea hawajui wanachokiongea. Kwetu makolo ni neno la heshima, ni sawa na kusema mjomba. Na shangaa watu wanahangaika kwa kauli ya Manara. Nilipokuwa Simba mliwahi kusikia na ikejeli timu yangu ya zamani. Ni maneno mazito kutoka kwa Clatous Chama baada ya mjadala mzito kuibuka kwamba anaikejeli klabu ya soka ya Simba. Ndio hivyo kwa upande wake neno makolo ambalo aliweza kulitumia katika msemo wake yeye na mchezaji Luis Jose Miquissone ni maana yake ni mjomba. Kwa hiyo alimwambia makolo muli bwanji baba, akimaanisha mjomba unaendeleaje? Miquissone akajibu hivi, makolo ndili muche baba, akimaanisha kwamba mjomba naendelea vizuri. Kwa upande mwingine mchezaji Clatous Chama ameweza kusema kuhusiana na neno hilo makolo. Hebu dondosha maoni yako, nini mtazamo wako kwa kile alichosema Clatous Chama? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.